Licha ya kuonekana kuto kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye wananchi Yanga wameweza kutuonesha kile walichonacho. Tukumbuke ya kwamba hivi sasa basi ilikuwa imepita muda mrefu sana kwa wananchi kuweza kufikia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hatimaye msimu huu Yanga wamefanikiwa kufika hatua hiyo, na kiukweli tunaweza tukasema ya kwamba mpaka hivi sasa wananchi Yanga wanaendelea kutuonesha kitu kizuri ambacho watu wengi hatukukitarajia, kwa sababu mpaka hivi sasa tunatambua ya kwamba wananchi Yanga wameweza kucheza michezo mitatu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Licha ya michezo mitatu kucheza, basi Yanga amepata ushindi kwenye mchezo mmoja, lakini ametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, na hivyo kuweza kukusanya jumla ya alama 4 kwenye michezo mitatu ambayo amekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Naweza kusema ya kwamba hili ni jambo kubwa wananchi Yanga wanaendelea kulionyesha na wanaonesha ukomavu wao, hasa kwenye mashindano makubwa kabisa ambayo Yanga wanashiriki msimu huu. Imepita misimu mingi sana kwa wananchi Yanga kuto kufikia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho pamoja na lile kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini hakika kwa kikosi kikubwa cha Yanga msimu huu, kwa kikosi kipana walichonacho, wameweza kufikia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na watu wengi wameweza kuwatabiria mazuri kweli kweli wananchi Yanga kwamba watafikia hatua kubwa zaidi, hawawezi kuishia kwenye hatua ya makundi tu, basi watafika hatua ya mbali zaidi, hasa kufikia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hili litakuwa ni jambo zuri na litakuwa ni jambo kubwa sana kama taifa, na litakuwa ni jambo zuri kweli kweli kwa wananchi Yanga. Licha ya hilo basi, serikali nayo pia inaendelea kuweka mkono wake, kwa sababu ashaweza kutoa ahadi ya kwamba kila goli moja litakalofungwa basi timu hiyo itaweza kupewa zawadi ya milioni 5 kwa kila goli ambalo litaweza kufungwa. Naweza kusema hii ni hamasa kubwa sana serikali inaendelea kutoa kwenye mashindano makubwa kabisa ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Bana, nini maoni yako kutokana na hiki ambacho umesikia? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe Spoti Mix Online, ya kupasa ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako ili usipitwe na taarifa zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.